Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Unapoota ndoto unavuka barabara ina maana gani? Unapoota ndoto unavuka barabara ina maana gani kiroho na kibiblia? Kuvuka barabara ina maana ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini barabara ndo njia kuu ambayo ingebidi iwe ya maisha yako. Sasa kuona unaikatisha, ina maana unachohitaji ni kujua kwamba kuna vitu kwenye maisha vinatokea, vinahitaji maamuzi magumu ya kubadilisha mwelekeo. Hicho ni kitu cha kwanza lazima ukijue. Lakini cha pili, inahitaji umakini kwenye ile njia au yale maamuzi uliochukua. Ndio maana unapotaka kuvuka barabara lazima uangalie mkono wa kushoto na wa kulia. Idadi ya magari utakayoyaona yanapita mle barabarani ni idadi ya vizuizi ambavyo vimejipanga ili usipige hatua kwenye maisha, kwenye ile hatua au ile fursa au yale maamuzi uliochukua kwenye maisha. Lakini pia kuvuka barabara inamaanisha kuchukua maamuzi ya tofauti na yale ambayo umeyazoea. Kwa hiyo unafanya kitu ambacho you are not comfortable with, kitu ambacho hauna umakini, yani hauna uzoefu nacho. Kwa hiyo unahitaji umakini, unahitaji kwenda taratibu, lakini pia unahitaji kuwa mwangalifu, lakini pia unahitaji kuwa mvumilivu. Ndio maana unapotaka kuvuka barabara, asilimia kubwa utabidi usubiri. Sasa hiyo inaweza iwe ni ishara ya roho ya kukuchelewesha kwenye hatima ya maisha yako, lakini pia ni ishara Mungu anataka uwe mvumilivu. Ni ishara pia Mungu anahitaji uongeze umakini na maarifa na hekima na busara kwenye kile unachotaka ukifanya, lakini pia uongeze uzoefu kwa kuboresha kile ulichonacho, kwa kuongeza ubora wa kile kitu ili ndio uweze kufanikiwa. Maana ni ishara ambayo umebadilisha mwelekeo na wenda unachokifanya ni kitu ambacho ni nje ya yale maamuzi ambayo ulikuwa umezoea ya kila siku. Kwa sababu ile barabara kama inanyoka na unapita kwenye barabara inayonyoka, ina maana unasonga mbele kwenye hatua yako. Lakini unapoona umebadilisha, unakata barabara, unavuka barabara, ina maana umebadilisha mwelekeo wa maisha yako. Kwa hiyo angalia, je, hicho kitu unachokifanya kweli ndo ule mwelekeo wa Mungu au umeenda kinyume na mipango ya Mungu? Pia inaweza kuwa ni ishara kwamba umechepuka, ina maana maamuzi huenda unayoyachukua au kitu unachokifanya, ina maana umetoka barabara kuu au umetoka kwenye mwelekeo sahihi, sasa umeanza kupinda na kuelekea ndiko siko. Kwa lazima ujichunguze, uangalie, je, kile unachokifanya ndo mapenzi ya Mungu? Na kama si mapenzi ya Mungu, basi uamue kubadilika na kuchukua hatua ambayo itaweza kukusaidia zaidi. Mimi naitwa Apostle Johannes. Ningependa unapoota ndoto hiyo, hakikisha unamwomba Mungu akupe maelekezo zaidi, Roho Mtakatifu aweze kukuongoza na kukufafanulia juu ya maamuzi na vitu unavyofanya kwenye maisha, lakini pia aweze kukuondolea kikwazo au vikwazo ambavyo vipo kwenye safari ya maisha yako. Lakini pia umwombe Roho Mtakatifu akupe roho ya uvumilivu kwenye hatua yako unayochukua, lakini pia kumwomba Mungu azidi kukupigania ili uweze kushinda kile kikwazo kinachoendelea kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uendelee kutufuatilia, kujifunza, kuelewa, kufahamu na ili uweze kupata yale matokeo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya utukufu wa jina lake kwenye maisha yako. Nawapenda. In Jesus name. Amen. Shalom.